Karibu mtazamaji kwenye makala hii inayoeleza namna halmashauri ya wilaya ya Mbeya inavyoendeleza jitihada za kukwamua wakulima, wafugaji na wavuvi bila kusahau wajasiriamali mbalimbali kupitia shughuli zao, ambapo kwa kupewa mafunzo yameweza kuwajengea uwezo mkubwa wa kujiinua kiuchumi na kuwa na manufaa kwao na jamii kwa ujumla. Maonyesho ya kilimo Nane Nane, ambapo wakulima, wafugaji na wavuvi huonyesha bidhaa zao kupitia maonyesho hayo, yamekuwa yakifungua fursa, huku wengine wakitumia maonyesho hayo kama daraja la kuyafikia mafanikio kwa kuwakutanisha na wadau mbalimbali kununua na kuuza bidhaa hizo, lakini pia hata wengine kupata ujuzi kwa kujifunza namna bora za kilimo, ufugaji na uvuvi. Halmashauri ya wilaya ya Mbeya imekuwa ikiwawezesha wakulima kwa kuwarahisishia upatikanaji wa mbolea ya ruzuku. Hii imefanya kuwa chachu katika kufanya kilimo kuwa chenye tija na manufaa kwa mkulima. Vivyo hivyo kwa mfugaji, halmashauri imekuwa ikiwapatia elimu ya namna gani wanaweza kufuga na kunufaika na ufugaji. Aidha, halmashauri hii imekuwa na utaratibu wa kuwatembelea wajasiriamali, wafugaji, wakulima na wavuvi ili kugundua na kuzitatua changamoto zao. Kwa kudhihirisha hilo, Bi Elizabeth Charles, mjasiriamali anajishughulisha na uchakataji wa mahindi na baadaye kupata unga wa sembe. Hapa anaelezea mafanikio kadha wa kadha aliyoyapata kupitia shughuli yake hiyo inayomuingizia kipato na kutanua wigo wa biashara yake mpaka nje ya mkoa wa Mbeya.
Kwa majina ninaitwa Elizabeth Charles, ni mfanyabiashara wa sembe. Nikizungumzia sembe ni mchanganyiko wa mazao, mahindi. Ukiwa na mahindi ndo na chakata inakuwa sembe. Ninamshukuru Mungu kwa sababu katika biashara ya mazao niliweza kupata wazo la kuzalisha sembe. Na hali hii ya kuzalisha sembe niliona kwa wengine ambao nilikuwa nawanunulia mahindi, wanasaga sembe, wanasafirisha, wanapeleka mikoa mingine kama Dar es Salaam. Kwa hiyo nikapata hamu na wivu wa kufanya kazi hizi ambazo wenzangu waliweza kuzifanya. Walipokuwa wanaendelea kuchakata sembe, na mimi nikapata wazo la kufanya hivyo. Kwa mara ya kwanza kabisa nilijaribu kumpata mzee mmoja anaitwa Mzee Miraji. Nikamwomba wazo kwamba mzee, hivi mkichakata sembe mnafanyeje? Na nembo zenu viroba mnapataje? Akawa amesema mbona ni rahisi tu mwanangu, kama unataka nikuunganishe na ofisi ambayo inaweza kukusaidia ukaweza kupata viroba na kupigia nembo. Mzee yule Miraji akaniambia kwamba umependelea kwenye nembo yako iandikweje kwenye mfuko wako wa kifungashio cha sembe? Nikaambia kwa haraka tu ninapenda nembo yangu iitwe Afya Bora. Basi nikaanza kuchukua hatua ya kuonana na wanaotengeneza mifuko ya sembe, hapo nikiwa na kinu kidogo cha kusaga na kukoboa vile vinu vidogo vidogo ambavyo wanasaga debe moja moja, na mimi nikaanzia hicho hicho kusaga sembe, kupeki na kuondoka kwenda kutafuta masoko Dar es Salaam. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa sababu kila ninaloliwaza linatimia, na mpaka sasa hivi kazi ile sikuanza mwenyewe, nilianza na mtoto wangu ambaye anaitwa Danieli, alikuwa darasa la 4, mpaka sasa hivi yuko degree MUST. Kwa hiyo tupo naye sambamba, na yeye amependa kuingia kwenye ufanisi huu wa kufanya kazi pamoja na mama, kushirikiana kuwa na kiwanda cha sembe ili na yeye aweze kufanya kazi hizo na hata masomo yake amesomea ni biashara. Kwa hiyo kwa hali hiyo hapo ninamshukuru Mungu pia hata kimasoko. Masoko ambayo ninapeleka sembe ni kuanzia Chalinze, Morogoro, Mlandizi, Gongo la Mboto, Vigwaza, kote huko nasambaza na bado naendelea kutafuta masoko.
Bidhaa hii ya mahindi ambayo tunanunua Sumbawanga, tunanunua mkoa wa Songwe na mkoa wa Mbeya. Tukinunua kule tunakusanya, tunaleta kiwandani ambako ndiko tunakochakatia na kusindika sembe. Na tukishafikisha hapo tunaandaa. Tukitua mzigo tunaandaa mashine ya kupepetea. Yakipepetwa yale mahindi tunaandaa mahali pa kulowekea. Tukishaloweka yale mahindi yanapitilizwa kwenye kinu cha kukoboa. Yakisha kobolewa kwa viwango vya hali ya juu, tunapeleka kwenye mashine ya kusindika sembe. Tukisha saga, tukitoka hapo tunaingiza kwenye vipimo. Kama mlivyoona kwamba tumepima pale ujazo wa kilo 5 5, tuna ujazo wa kilo 10 10, tuna ujazo wa kilo 25. Tukishapima ujazo ule pale ndo vinashonwa moja kwa moja mifuko hiyo tunaipaki hapo, tunakaa tayari kwa ajili ya kusubiri usafiri wa kupeleka kwenye masoko ambako ni mikoa mingine. Uwezo wa kuchakata kiwanda changu kuanzia asubuhi saa 1 mpaka saa 1 kesho asubuhi, kesho asubuhi ni gunia 250. Gunia 250 ujazo wa debe 6 6. Katika mkoa wetu wa Mbeya kiukweli tumefanikiwa kusambaza ndani ya mkoa kama Chunya, tumepeleka mjini Mwanjeru hapa Sido tunasambaza mule sokoni, hapa hapa Mbalizi kuliko kuwa na kiwanda tunasambaza, mkoa wa Songwe tunapeleka tunasambaza, na vitongoji na vijijiji vidogo vidogo ambavyo viko vinazunguka mkoa wa Mbeya. Tunamshukuru Mungu katika biashara hii. Tunaenda na kukutana na changamoto mbalimbali ambazo zinatufanya sisi tuwe makini zaidi ya biashara zetu. Changamoto ya kwanza katika masoko au katika mitaji, nianzie masoko. Changamoto ya kwanza ya bidhaa zetu ni pale umeme unapokatika, tunashindwa kufanya kazi kwa wakati na kwenda kwa muda. Hiyo kwetu imetuletea changamoto na kupishana na masoko mengi. Kulingana, unakuta wameweka oda, wanataka tani 30, wanataka tani 20, kuta umeme umekatika, kwa hiyo inatuletea shida. Changamoto nyingine ni pale ambapo tunafanya kazi hii, tumeanza kwa viwango vidogo, hatuna usafiri. Kwa hiyo magari tunaoyapata ni yale ambayo wanatutafutia madalali, sio la kwetu moja kwa moja. Kwa hiyo dalali anaweza akakuambia kwamba gari linakuja saa 6, linatia timu hapo, linakuja kubeba mzigo. Tunakaa tunasubiri, saa 6 imefika, tunakaa mpaka ndani ya siku 3. Sasa hilo pia katika kiwanda chetu imekuwa ni changamoto kubwa na ni nzito kulingana na tunavyokimbizana na masoko. Changamoto ya tatu ni biashara zetu hizi. Tumeanza na mitaji midogo, na zaidi ya yote saa nyingine tunakopeshwa. Tunafanya kwa umakini na kwa uangalifu kulinda ule uaminifu. Mitaji kama mitaji kiukweli hatuna, isipokuwa ni ile hali ya uaminifu tokea tumeanza, tunapewa na watu mahindi kwa kuaminiwa, baadaye tukiuza tunawapa hela. Kwa hiyo hali ya mitaji kiukweli katika kiwanda chetu imekuwa ni changamoto ambayo ni kubwa. Tunaweza kupata masoko mengi lakini mtaji tukawa hatuna. Kwa hiyo saa nyingine tunafeli kusambaza sembe kwa ajili ya kuwa na mtaji mdogo ambao hautoshelezi masoko. Taifa letu la Tanzania liko vizuri, na pia tuko wilaya ya Mbeya vijijini, Mbeya DC, na kwa ujumla kuna sikukuu za wakulima.
Nimepanga hii, ninapenda kuwapa elimu wanawake wenzangu katika biashara hizi ambazo tunazifanya, iwe ndogo au kubwa, inatakiwa wawe wajasiri sana na pia kulinda uaminifu na kukaa katika mtiririko wa kuweza kujiamini na kufanya kazi katika ufanisi zaidi. Kwa hiyo kwa nane nane hii, Mungu akipenda, nitapenda kuwaambia wanawake wenzangu kwamba wajitahidi sana kufanya biashara yoyote, wasichague, wafanye tu kikubwa, wawe na uaminifu katika biashara na bidhaa ambazo wanazo.
Aidha, halmashauri ya wilaya ya Mbeya imeendelea kuwainua wanavikundi mbalimbali kwa kufuatilia kwa ukaribu kabisa ili kuona wanapiga hatua kimaendeleo, kama ambavyo Trota Wilson ambaye ni mkulima na katibu wa Shinzingo AMCOS, ambapo hawa wanajihusisha na kilimo cha kahawa, anaeleza namna ambavyo AMCOS yao imenufaika kwa kilimo hiki, ambapo walianza na wanachama 120, lakini kutokana na mafanikio makubwa walionayo wamefikia wanachama 374. Hapa anaeleza namna ambavyo wamefanikiwa na kujikita kikamilifu kwenye zao hilo.
AMCOS hii ya Shinzingo ilisajiliwa tarehe 28 mwezi wa 4 2018, na wakati inasajiliwa ilikuwa na wanachama 120, lakini mpaka leo tuna wanachama 374, ikiwa ni wanawake 57 na wanaume 317. Hiyo AMCOS inajishughulisha na zao la kahawa. Tunalima kahawa. Baada ya kuilima kahawa ikisha tunaikusanya. Hii ni sehemu ambayo tunachakata kwa pamoja kwa ajili ya kuongeza ubora wa kahawa. Tuna kahawa miche ambayo tumepanda ni kahawa aina ya Arabica, na zipo aina mbili ya miche ya kisasa ya compact na ya zamani ya kienyeji.
Miche gani inafanya vizuri?
Compact ni ngeni na imeonekana ikifanya vizuri. Miche tumekuwa tukipata toka TACRI tukiwezeshwa na halmashauri ya wilaya, bodi ya kahawa na pia Shinzingo. Kama Shinzingo tulikuwa tuna kitalu cha kuzalisha miche. Mwaka jana tulizalisha miche 20,000 ambayo tumeigawa kwa wakulima wetu.
Umegawa wakulima wangapi?
Wakulima tuliowagawia miche kwa mwaka jana ni wakulima kama 100. Haitoshi, ilibidi tugawane kidogo kidogo, kwa sababu tumeanza zoezi hili la kugawa miche toka 2021. Kila mwaka tunaenda taratibu mpaka saizi wanachama ambao wamenufaika na miche hii ya compact ni wanachama kama tuna miche 194,000 ndio iliyogawiwa kwa wakulima. Hii imekuwa inaongezeka mwaka hadi mwaka kulingana na uhitaji na mashamba pia yanapopatikana ardhi. Unakuta mkulima anataka muda fulani ardhi inapatikana, anataka miche, anakuta wakati fulani haitoshi. Kikawaida ukishaandaa mashimo, umechimba mashimo yako ya futi 2 kwa futi 2, ukubwa wa shimo na urefu kutoka mche hadi mche futi 6. Ukishaandaa mashimo, ukishaandaa samadi, ndo baadaye sasa ukishafukia yale mashimo unaenda kuchukua miche kutoka kwenye kitalu ikiwa na majani kutoka jani 5 mpaka hadi 7 jani, unaangalia ukubwa wa ule mche, ndo baadaye unaenda na upanda pale. Na mara nyingi huwa tunapanda miezi ile mwanzoni mwa mvua, mvua zinaponyesha, na hii inasaidia pia kwa ajili ya kukua kwa haraka. Baada ya hapo unakuja unaweka mbolea kidogo, mbolea za kukuzia, kisha unaendelea na zoezi la utifuaji ili kufanya mti ule uweze kukua vizuri na kwa haraka. Kikawaida mti ukishapandwa Unaanza kuvuna kuanza mwezi miaka, kwa compact imeanza kuvuna miaka 2 mpaka kwenda miaka 3. Mwaka wa 4 ndo inazaa sana. Lakini miche hii nyingine ya kawaida ya kienyeji huwa mara nyingi unaanza mwaka wa 4 mpaka mwaka wa 5 ndo baadaye inakupa tija nzuri. Kwa hiyo kutoka hapo pia inahitaji huduma kwa maana ya mbolea kwa mwaka, inategemeana na mvua zilivyo. Kwa mwaka unaweza kuweka mara 2 mpaka mara 3. Tunapiga madawa kama kuna wadudu, na kwa miche ile ya kienyeji tunapiga kopa, sumu kwa ajili ya kupambana na ugonjwa wa CBD chule buni. Upande wa masoko serikali iliruhusu mfumo wa masoko aina tatu: soko la parchment, soko la mnada, soko la direct export. Lakini kwa miaka hii mitatu ya nyuma iliyopita mpaka mwaka msimu uliopita tumetumia soko la direct export ambalo tuna wanunuzi wa moja kwa moja nje tukiwezeshwa na kampuni ya City Coffee, ambapo kwa msimu wa mwaka uliopita 2023-24 tulikuwa na makusanyo ya tani kama Shinzingo AMCOS tulikuwa na makusanyo ya tani 355, lakini biashara haikuwa nzuri sana tofauti na msimu wa nyuma. Tuliuza tukagawana, kila mkulima alipata shilingi 5,400 kwa kilo. Lakini nje na hapo, huduma hii ya kuchakata na huduma hii ya kupokea kahawa, Shinzingo AMCOS tumekuwa tukitoa huduma pia kwa wakulima wetu, kwa maana ya huduma za pembejeo, huduma za fedha. Unakuta mtu labda na mtoto shule anatakiwa mlipia ada, muda huo kahawa iko shambani. Tumekuwa tukiwawezesha wakulima wetu huduma za kifedha na huduma ya pembejeo ili kuzalisha, kuongeza ubora, kuzalisha kwa wingi, kuongeza tija. Ingawa Shinzingo kama Shinzingo hatuna mtaji wa kwetu wa kununua pembejeo hizo kuwawezesha wakulima, huwa tumekuwa kama viongozi tunakopa. Kama Shinzingo tunakopa kwa makampuni, kwa uwezeshaji benki na sehemu mbalimbali ili kuhakikisha mkulima huyu hapati shida.
Kuliko soko.
Tuna uzalishaji wetu na bado tunahitaji kuzalisha zaidi. Hii tunayozalisha haijawahi tokea tukakosa soko. Huwa mara nyingi inaisha yote, isipokuwa sasa labda biashara ya kahawa huwa haitabiriki. Miaka mingine unakuta inakuwa chini sana, miaka mingine inapanda. Limekuwa ni soko ambalo ni la kusimama na kuyumba yumba. Shinzingo AMCOS pia tunashughulika na zoezi la kuongeza thamani kwenye zao la kahawa. Tuliwapeleka vijana wetu kwenda kwenye mafunzo tukiwezesha na Kefi Africa, wakawapeleka kwenye mafunzo namna ya kuongeza thamani. Tunaongeza thamani ili kuhamasisha pia soko la ndani la unywaji wa kahawa. Kwa hiyo mpaka sasa Shinzingo tuna kahawa ambazo tayari tumefanya package wenyewe na zipo kwa ajili ya tunauza, na pia hata kwenye mikutano yetu pia tunaiandaa kahawa ambayo sasa wakulima tunawafundisha kuendelea kunywa kahawa, kuendelea kupenda kunywa kahawa ambayo tunazalisha sisi wenyewe. Tutakuwepo katika viwanja vya John Mwakangale Nane Nane kwa ajili ya kutoa elimu na mafunzo mbalimbali ili watu wengine mnaokuja mje mjifunze na kujionea maendeleo mazima katika sekta ya kahawa na huduma mbalimbali ambazo Shinzingo tunafanya. Tutaonyesha package za kahawa ambazo tunafanya kwa ajili ya kuongeza thamani katika kuhamasisha soko la ndani na elimu mbalimbali namna ya uandaaji wa kahawa na mambo mengine mengi yatakuwepo pale Nane Nane.
Kikundi cha Zinduka Women kutoka kijiji cha Mshewe, halmashauri ya wilaya ya Mbeya, ni kikundi kilichokusanya wanawake ambao wamejitoa kwa hali na mali kujikwamua kiuchumi kupitia zao la maharage, ambapo wao waliamua kutafuta mafunzo ya namna gani ya kulima maharage kisasa. Kwa upande wa halmashauri ya wilaya ya Mbeya, iliamua kutoa wataalamu kupitia idara ya kilimo na kuwapatia elimu akina mama hawa. Hapa Andusamile Mbangile, katibu wa Zinduka Women Group, anaelezea namna ambavyo walianza mpaka hapa alipofikia kwa sasa.
Kikundi hiki kilianza 2010 mwezi wa 10, tukikusanyika watu 50. Lakini baada ya hapo tukaona hatuwezi kuanzisha kikundi bila elimu. Tukaanza kufanya elimu, kupata mafunzo mwaka 2011 na 12, tukisaidiana sana na mkurugenzi wa halmashauri ambaye alituwezesha kutuletea wataalamu kuja kutufundisha. Na mafunzo haya yalifanyika kwa wiki mara moja. Lakini pale pale halmashauri haina ya kuwawezesha wataalamu, tuliendelea kuwawezesha sisi wenyewe na kikundi, na tunachanga kwa ajili ya wale walimu wanaokuja kutufundisha siku hiyo na mada zile walizozileta. Baadaye wengine wakapungua, wakaachana na hilo mchango, wakawa wanaiogopa. Walifikiria tunakwenda ni kuchukua hela, kumbe tunataka ni mafunzo. Baada ya miaka miwili tukakokotoa mazao yote ambayo tunayalima. Maana tulikuwa tunalima mahindi, maharage, karanga, alizeti, mpunga, yote tulikokotoa na mtaalamu. Lakini tukaona zao la maharage lingetufaa sana kutupeleka mbele, kwa sababu tunaweza kulima mara tatu kwa mwaka. Hivyo tulichagua zao la maharage kama kilimo biashara. Chetu kwa sasa hivi kuna watu 21 na kilianza na watu 50, tukabaki 21. Kwa mara ya kwanza tulizalisha mwaka 2013. Tulizalisha maharage, tulipata sana yale maharage. Tulipozalisha yale maharage, lakini tukajiwekea malengo kwamba jamani, kila mtu afanye kitu kuhusu hili zao letu. Kama kwa nyumba ujenge, kama kwa na nini, kila kitu ufanye, watoto wasome wawe vizuri. Lakini baada ya kupata yale mafunzo yale mazuri na kutoka kwa wataalamu wa mkurugenzi, kitu endelea kupata na wafadhili wengine. Sasa changamoto ikaja kwenye mbegu. Mbegu tunaenda kununua kule ziko bei, na kuzifuata kama wakulima kutoka kijijini ilikuwa kazi. Tukaomba mafunzo ya kuzalisha mbegu ya kuazimia ambayo ni QDS. Baada ya kupata mafunzo hayo, tukaingia kwenye mfumo wa kuzalisha mbegu ambayo saa hizi tunawasaidia watu wengi wa kata mpaka wa wilaya kwa ajili ya mbegu ya maharage, na bei zetu zinakuwa za chini ambazo mkulima anaweza kuzimudu, sio sawa na zile za makampuni. Na mbegu sisi tunazozalisha tunachukua kwenye chanzo sahihi ambacho tunachukua kwenye TARI Uyole, tunakwenda kuchukua zile mbegu za kuzalisha hii mbegu ya kuazimia. Maharage tunayolima tunalima yote, isipokuwa sasa tunaangalia hitaji la wateja. Kama mwaka huu watu wanahitaji mwasipenjele, tunazalisha sana mwasipenjele, lakini tunazalisha mwasipenjele, tunazalisha rozikoko ambayo ni kabanima Uyole, tunazalisha njano glory, tunazalisha Uyole 16, tunazalisha hii kipapi ambayo Uyole ni 18, lakini kuna kipapi na Uyole 18. Yote tunazalisha, lakini kulingana na mahitaji ya wateja. Sana sana wanahitaji sana hii Uyole 03 ambayo ni mwasipenjele kwa jina la kienyeji. Kwanza kabisa tulipoanza sisi kulima kwa mstari walitushangaa, maana tulienda kulima kitaalamu. Tulizoea kulima mituta mikubwa, mbegu nyingi, mazao kidogo. Lakini tulipofundishwa kulima kitaalamu, tukawa tunatumia mbegu ndogo, mazao kipato kikubwa. Mpaka tulikuwa tunafikia eka moja kupata kilo 600. Wakati huo tulikuwa tunapata kilo 20, 100. Kwa hiyo tunaona tumepata sana. Lakini walipoona mafanikio sasa ya kwetu yanavyokwenda, tuliendelea kuwafundisha, walikuja kujifunza na wanafanya kazi kwenye mashamba yetu, wanajifunza na wakaiga kufanya hivyo. Karibu kata nzima saa hizi inafanya kama tunavyofanya. Na sisi wenyewe tukiwauzia mbegu tunafanyika kuwa soko. Maana tunauzia mbegu, sisi tunatafuta soko, lakini wenyewe wanaleta kwetu, tunawalipa, sisi tunauza kwenye soko ambalo tumelikuta. Mbegu za maharage kama mbegu tunazozalisha, tuna hekari 150 ambazo ziko pamoja ni hekari 100, ambazo ziko tofauti tofauti hekari 50, hizo za mbegu tu.
Lakini bado zile tunazozalisha kama mazao, tuna kila mtu ana hekari mbili mbili ambayo tuna 40, alafu na sasa na wenyeji nao sasa wanaendelea. Wateja wetu wakubwa ni wanakijiji wanaotuzunguka, ni wakata hii yote ya Mshewe na kutoka wilayani Umalila mpaka Mbozi, kwa sababu tumepata wateja. Tulipoenda Nane Nane tukatangaza mbegu zetu, tukafundisha na wakanunua, wakaenda kufanya kama tulivyowafundisha, wakarudi tena kufuata mbegu, na mpaka sasa ndio wateja wetu.
Aidha, halmashauri ya wilaya Mbeya haikuacha wafugaji nyuma, na hapa Roda Kipesile, mfugaji wa mifugo mbalimbali ikiwemo kuku, mbuzi, samaki na nguruwe, alianza kwa kufuga kwa idadi ndogo, lakini kwa sasa ana takribani ya mbuzi 200, huku idadi hiyo ikiendelea kuongezeka siku hadi siku na kwa mifugo mingine. Lakini pia halmashauri imemsaidia kumshauri juu ya ufugaji bora.
Kwa jina naitwa Roda Abbas Kipesile, ni meneja wa kampuni ya Rafa Group, ni msimamizi wa hii kampuni ya Rafa Group, ni mfugaji bora. Sisi ni wafugaji, tunafuga mifugo ya aina zote. Kuna mbuzi kama mnavyoona, na kuna kuku kama mnavyoona, kuna nguruwe kama mnavyoona, na kuna samaki kama mnavyoona. Mara ya kwanza nilianza kwa ajili ya kununua vifaranga. Nikaanza vifaranga, nilivyoanza vifaranga nikafuga kuku wa mwezi mmoja, nikafuga kuku wa miezi mitatu, nikafuga kuku wa mayai. Nimepambana hao kuku nikawa nawatoa, nikaanza tena pia nikachanganya na kienyeji. Kienyeji nikaanza kufuga, wakaanza kutaga. Kutaga baadaye nimeanza kutotolesha mayai kupeleka kwenye mashine, ndivyo naendelea kufuga mpaka dakika hii. Na mbuzi nilianzia mbuzi wachache. Mbuzi wachache mpaka sasa hivi wamefika mbuzi 215. Kuku wa kisasa ninao 3,700. Wa kienyeji ninao 700 kwa sasa hivi. Nao nguruwe wakubwa wako 56 na wadogo wako 20. Ninao hata batamaji. Batamaji kama mnavyowaona wapo hapa. Nimewafuga, nilianza na bata wawili. Sasa hivi nina bata 18 mpaka wengine wameshatamia mayai. Na wanaendelea vizuri kama mnavyowaona na wanachangamka. Karibu. Kama unataka kufuga bata maji tutakupa ushauri bure bila gharama yoyote. Karibu. Halmashauri ya Mbeya inanishauri, yani imenisaidia kwa ajili ya ushauri pale ninapoona kwamba mifugo yangu inatetereka, kuna tatizo fulani, najitahidi sana kupata ushauri. Yaani muda wa mwezi wa 8 8 nitakuwepo. Atakayetaka kupata ushauri bure haje 8 8 nitakuwepo, nitatoa ushauri bure kwa ajili ya mifugo na kwa ajili ya upambanaji ujasiriamali kwa wanawake wenzangu na wanaume pia vile vile, kwa sababu tunapigana kwa ajili ya ujasiriamali. Ninawakaribisha 8 8, tutaonana. Karibu. Na tunawakaribisha wote wajasiriamali wanawake wenzetu ili waweze kuungana na sisi kwa ajili ya ufugaji bora, ili kwa ajili ya kudumisha uchumi wetu, kwa sababu inapaswa sisi wanawake tu wapambanaji kama mnavyoona. Ninawasihi wanawake wenzangu wote, ninawasihi kwa ajili ya upambanaji. Kuna kuku, kuna nguruwe, kuna mbuzi, kuna nini, kila kitu. Yaani wewe usiwe mvivu, yani wewe uwe mjasiriamali, usichague kwamba kuna nini. Yaani simama kwenye sekta yoyote ile. Kama umeshindwa kwa ajili ya ufugaji wa aina yoyote au ujasiriamali wa aina yoyote, njoo tunakukaribisha kwenye kampuni ya Rajihero, watakupa ushauri, watakushauri, utapata ushauri bure bila gharama yoyote, na utaendelea kufanya uchumi wako, kufanya ujasiriamali wako, kufanya mifugo yako iendelee na kuwa safi. Tunawakaribisha wote, karibuni.
Kama inavyozungumzwa kuwa kilimo ni uti wa mgongo, kimekuwa kikiendelea kukua siku hadi siku nchini Tanzania na wanufaika wakiongezeka. Hapana shaka kwa halmashauri ya wilaya ya Mbeya, wanufaika wa zao la parachichi wamekuwa wakiongezeka, kama ambavyo Oscar Mbilinyi kutoka kijiji cha Shua akieleza namna ambavyo alihamasika kuanza kujishughulisha na kilimo cha parachichi hadi kufikia sasa. Amefikia hatua gani? Huyu hapa Oscar, tumsikie.
Nilihamasika baada ya kuona wenzangu wanalima haya maparachichi, wanapanda panda vitongoji vya jirani. Kwa hiyo na mimi nikahamasika, Kwamba angalau niwe na miche angalau kidogo, na mimi nikapanda hii miche. Hii miche ilikuwa inatoka Tukuyu, nilikuwa nanunua Tukuyu kwa shilingi 3,000, aina ya hasi. Nilipanda aina ya hasi kwa sababu walisema hasi ndio yenye soko, inatafutwa na watu. Iko inadili kwenye soko, ndio maana nilipanda hii. Sasa aliyenisaidia kupanda hapa ni bwana shamba mmoja anaitwa Eric. Eric ndiye alikuja kupima hapa kipimo kwa hatua ya 7 kwa 7, mche na mche 7, mstari na mstari 7. Hivyo nilivyopanda maparachichi. Eneo hili lina mtaalamu aliniambia kwamba inatakiwa miche 80 kwa eka. Kwa hiyo kuna miti 480, kuna eka 6. Baada ya kuona kwamba kuna wenzangu Tukuyu, nilienda kutembelea Tukuyu huko. Tukuyu nikakuta watu wanapata mahela mengi sana. Kwa hiyo na mimi nikaamua kwamba endapo nitapanda eneo lote hili naweza nikaibuka mara moja kulingana na malengo ambayo, maana nilikuwa nimefikiria lengo. Sasa jinsi ya kulifikia lile lengo ikabidi nitafute njia za kulifikia lengo. Njia mojawapo ni kupanda maparachichi ili nifikie lengo ambalo nilikuwa nimelifikia mimi.
Ulianza mwaka gani kufanya hii shughuli?
Nimeanza 2014. Baada ya 2014, 2018 nilianza kuvuna taratibu taratibu. Lakini bado sijafikia kwamba lile lengo ambalo nilikuwa nahitaji mimi, kwa sababu kinachosumbua sana hapo ni wanunuzi. Wanunuzi wa soko, ina maana soko linasumbua sana. Kuna changamoto kubwa sana za soko. Mtu kikua kama hizi, kwanza ni sawa pale mwanzo kwamba huwa tunapandia samadi. Samadi inatakiwa unapochimba shimo, unachimba shimo la futi 3 kwenda chini na upana futi 3. Alafu na udongo wa juu unaweka upande unapochimba. Ule wa chini nao unaweka upande. Unachukua debe 2 za samadi, unachanganya, unatanguliza ule udongo wa juu ule unautanguliza chini, ule wa chini unakuja juu, ndio unapanda mche wako. Tunashauri, wataalamu wanashauri kwamba tuwe tunaweka zaidi samadi. Samadi ndio inatakiwa mche wewe unakula samadi debe 3. Kwa mfano ukiwa mkubwa hivi, inatakiwa na debe 3 hivi za samadi katika mche mmoja.
Na kwa upande wa ufugaji wa samaki, halmashauri hii ina jumla ya wafugaji wa samaki 553 huku mabwawa ya samaki yakifikia idadi ya 779, huku halmashauri ikijivunia kuwa na idadi ya wafugaji wa kutosha wa samaki kama ambavyo Fiknadi Mwaseba aliyekuwa afisa uvuvi kutoka idara ya kilimo, mifugo na uvuvi halmashauri ya wilaya ya Mbeya anataja baadhi ya maeneo ambayo yanafanya vizuri kwenye uzalishaji wa samaki katika halmashauri ya wilaya hii.
Halmashauri ya wilaya Mbeya ina jumla ya wafugaji wa samaki 553 na tuna idadi ya mabwawa ya samaki 779 katika halmashauri yetu. Kwa hiyo tunajivunia kuwa na idadi ya kutosha ya wafugaji wa samaki na pia tunajivunia kuwa na idadi ya kutosha ya mabwawa ya samaki. Maeneo ambayo wafugaji wengi sana wa samaki wanapatikana ni katika tarafa yetu ya Tembela na ile tarafa ya Isangati, katika kata za Ilembo, katika kata za Santilia, katika kata ya Santilia. Lakini kwa upande wa tarafa ya Tembela, maeneo ambayo kata zina wafugaji wako wengi ambao the lead ni katika kata ya Inyala, wafugaji wapo wengi katika hizo kata, na maeneo mengine mengine, tarafa nyingine nyingine zinazo, lakini hizi tarafa mbili ndio tarafa ambazo zina wafugaji wengi sana wa samaki. Kwenye masuala ya hali ya hewa, ufugaji wa samaki unahitaji hali ya hewa ya joto kwa kweli, lakini ukiangalia katika zile tarafa, hususan tarafa ya Isangati, kule kuna baridi, lakini kuna samaki pia wengi. Ni kwa sababu ya mradi. Tulipata miradi kupitia mashirika mbalimbali ikiwemo shirika lile la Caritas, waliwahi kwenda katika yale maeneo. Kwa kule tayari walishapata mwamko wa ufugaji wa samaki. Lakini ukitaka ufugaji wako wa samaki uwe vizuri, utafanya vizuri sana, watawahi kukua sana katika joto ambalo ni kubwa. Ndio maana unakuta katika kata yetu ya Inyala, hususan katika kijiji cha Shamwengo, samaki ni wengi sana kwa sababu huku kuna bonde la Usangu ambao joto ni kali. Lakini maeneo mengine hatuzuii watu kusema eti kwamba wasifuge samaki. Hadi kwenye maeneo ya baridi samaki wanakuwa vizuri, lakini tu ni kwamba kutokuwepo na ucheleweji, samaki kuchelewa kidogo kukua, kwa sababu wakati mimi nikivua samaki kwenye maeneo ya joto miezi 6 nitakuwa nimeshavua, lakini huyu wa maeneo ya baridi atachelewa mwezi mmoja. Kwa hiyo haizuii mtu yote kufuga samaki, haijalishi ni sehemu ya baridi au sio sehemu ya baridi. Walau samaki 1000 na kuendelea. Lakini pia sekta yetu haizuii kwamba unashindwa kuweka samaki hata 100 tu, kwa sababu sisi tunalenga pia katika lishe, ukiachana huko na mambo pia ya uchumi. Tunaanza na nyumbani kwanza, afya bora inaleta uchumi mzuri. Lakini namba 2 tena, napenda pia niwahusie ndugu zangu. Kila biashara yoyote ile ina changamoto zake. Yamkini ukasema ufugaji wa samaki ni wa kawaida kabisa, ndiyo ni wa kawaida, haina shida, lakini kuna changamoto zake. Na hizo changamoto ndio inatakiwa mjipange nazo, ikiwemo mtaji. Namba 2, ujipange na masuala ya chakula, hizo pia ni changamoto. Ina maana tuna uhaba wa vyakula sana katika hii tasnia. Kwa hiyo tunahitaji sana hizo ndio changamoto zetu. Lakini kitu kingine ambacho kwetu sisi ni changamoto ni mashine za kutengenezea vyakula. Katika sekta yetu mashine za kutengenezea vyakula kidogo ni changamoto, lakini tunaendelea, tunaamini serikali yetu iliyo sikivu inaendelea kutupatia vifaa, vitaingizwa vifaa vya kutosha, tunaamini mwishowe sekta yetu itazidi kuwa inashika kasi. Ili kana kwamba tuweze tukafanya vizuri, tunawashauri wafugaji wetu na tunawashauri wale ambao sio wafugaji wanaotarajia kuingia katika sekta hii ya ufugaji wa samaki. Tunawaambia mnapoingia katika ufugaji wa samaki, tujiandae na masuala ya lishe bora. Samaki anahitaji lishe iliyo bora, maji yaliyo bora, pata eneo lako safi na maji safi na chakula kilichotengenezwa vizuri. Fuata wataalamu, tutakueleza na tupo kwa ajili yako mkulima au mfugaji mtarajiwa, tutakufundisha jinsi gani ya kulisha vizuri ili uweze kupata mafanikio katika ufugaji wa samaki. Tunawakaribisha sana katika maonyesho yetu ya Nane Nane ambayo kikanda yatafanyikia jiji letu la Mbeya.
Naam, hivi ndivyo tunavyohitimisha na makala hii inayoelezea namna halmashauri ilivyohusika kwa kiasi kikubwa kwa kuwaweka karibu wakulima, wafugaji na wavuvi, ikiwa ni harakati za kuwainua kiuchumi, ambapo unapata nafasi pia mtazamaji wa makala hii kujifunza namna ambavyo unaweza kufikia malengo kwa kupata machache kutoka kwa wakulima, wafugaji na wavuvi. Huku tukiendelea kukukaribisha kutembelea banda letu la Nane Nane halmashauri ya wilaya ya Mbeya, ambapo kwa mwaka huu maonyesho haya yamebeba ujumbe usemao chagua viongozi bora wa serikali za mitaa na maendeleo endelevu ya kilimo, mifugo na uvuvi. Mpaka wakati mwingine, asante sana na kwaheri.